Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la sayansi na teknolojia, darasa la 5, mada ya usafi na afya ya mwili. Ulipokuwa darasa la 4 ulijifunza kuhusu kufuata kanuni za usafi ili kuwa na afya na mazingira bora. Pia ulijifunza kutafuta kanuni za afya ili kujenga afya bora. Katika sura hii utajifunza usafi na unadhifu wa mwili na mavazi. Usafi na unadhifu wa mwili na mavazi. Vile vile utajifunza kanuni na tabia zinazosaidia kutunza afya. Pia utajifunza namna ya kuangamiza wadudu wanaoeneza magonjwa. Tuanze na kipengele cha kwanza, usafi wa mwili. Katika maisha yetu ya kila siku kuna umuhimu wa kudumisha usafi wa mwili na mazingira. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuweza kudumisha usafi wa mwili na mazingira katika maisha yetu ya kila siku. Unapodumisha huu usafi wa mwili inakusaidia kuweza kupata afya bora. Mwili ni lazima utunzwe na kuwa safi ili kuepuka magonjwa. Kwa hiyo tunaambiwa mwili lazima utunze. Unapotunza mwili unakusaidia kuweza kuepuka magonjwa mbalimbali. Unapotunza mwili unakusaidia kujiepusha na vitu mbalimbali hatarishi ambavyo vinaweza kupelekea magonjwa katika mwili wako au madhara katika mwili wako. Je, ni namna gani unaweza kudumisha usafi wa mwili wako? Tunauliza, je, ni namna gani ambayo unaweza kudumisha usafi wa mwili wako? Ili tuonekane safi na nadhifu, ni muhimu kufanya usafi wa mwili mara kwa mara. Kwa hiyo tunaambia ili tuweze kuonekana nadhifu, ni lazima tufanye usafi wa mwili mara kwa mara. Kwa hiyo kufanya usafi wa mara kwa mara inatusaidia sisi kuweza kuonekana nadhifu. Tunapaswa kuoga ili kuondoa uchafu unaotokana mwilini. Katika mwili wa binadamu kunatoka jasho au kunatoka uchafu mwingi. Kwa hiyo ili kuondokana na uchafu inatupasa kuoga mara kwa mara ili kuondoa huo uchafu ambao unatokana katika ndani ya mwili. Mwili huwa safi kwa kuoga angalau mara mbili kwa siku kwa kutumia maji safi na sabuni. Kwa hiyo tunaambiwa mwili huwa safi angalau kwa kuoga na sabuni na maji safi mara mbili kwa siku. Unaweza kuoga asubuhi na jioni. Hii yote ili kufanya mwili wako uwe safi wakati wote. Katika kuoga tunasafisha sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo katika kuoga kuna sehemu ambazo tunasafisha ndani ya mwili. Katika mwili tunasafisha sehemu hizo, mfano au kama vile kuna nywele, unasafisha nywele, masikio, macho, pua, kinywa na meno, kwapa, sehemu za siri na kucha za mikononi na miguuni. Kwa hiyo katika kuoga tumeona kuna sehemu ambazo za muhimu tunazosafisha. Mfano ndizo nywele, macho, pua, kwapa, kucha za mikononi na miguuni na sehemu za siri. Ni muhimu pia kusafisha mikono kwa maji na sabuni kabla na baada ya kula na baada ya kula, kabla na baada ya kula na baada ya kutumia choo. Kwa hiyo tunaambiaje, kabla hatujaingia kabla ya kula ni lazima tuweze kusafisha mikono na maji safi na sabuni. Tunapotoka chooni lazima tuweze kusafisha mikono. Hii ambapo unaposafisha mikono inakusaidia kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali. Usafi wa mwili pia hudumishwa kwa kufua nguo kwa maji safi na sabuni ili kuondoa uchafu na kuzinyosha ili kuua vijidudu. Tuambie kwamba huu usafi wa mwili pia vile vile unaweza ukafanya kwa kufua nguo, kwa sababu unapovaa nguo safi unaonekana bado upo nadhifu. Kwa hiyo ukivaa nguo chafu bado unakuwa huonekani nadhifu kwa kuwa utashindwa kujichunga. Haya, tuone hapa kuna mfano wa picha ambazo tumeletewa. Kielezo namba 1 ambacho kinaonyesha usafi wa mwili. Tunaona picha namba 1, mtu anaoga kwa maji safi na sabuni. Mtu anapiga mswaki. Tunaona mwingine ananyoa au anapunguza au anakata nywele. Kielezo namba 1 inaonyesha usafi wa mwili. Zoezi la kwanza. Hili zoezi tutafanya kutokana na tulichojifunza hapo juu. Tuangalie umuhimu wa kufanya usafi wa mwili. Usafi ni muhimu katika mwili wa binadamu. Usafi hutusaidia kuwa salama na kuondokana na vimelea vya magonjwa. Umuhimu wa kwanza, usafi hutusaidia kuondokana na vimelea vya magonjwa. Mtu unapokuwa msafi, inakuwa ni vigumu sana vimelea vya magonjwa kuweza kushambulia, kwa kuwa unakuwa mwili wako upo safi muda wote au mazingira unayoishi yapo safi. Kwa hiyo inakuwa unajikinga na vimelea mbalimbali vya magonjwa. Mfano kama vile magonjwa ya kipindupindu. Kama mazingira yenu yapo safi, sio rahisi kuweza kupata magonjwa ya kipindupindu. Kuoga husaidia kuondoa harufu mbaya inayosababishwa na jasho linalotoka mwilini kwa njia ya ngozi. Vile vile tunaambiwa kwamba kuoga inatusaidia kuweza kuondoa harufu mbaya ambayo inasababishwa na ngozi na jasho ambayo inatoka kwenye ngozi. Jasho linalotolewa mwilini kwa njia ya ngozi. Vile vile kuoga hutusaidia kuzibua vitundu vya jasho ambavyo huziba kutokana na uchafu. Vile vile kutokana na kuoga hutusaidia kuzibua vitundu vya ngozi, vitundu ambavyo kwenye juu ya ngozi ambavyo vinazibwa na uchafu. Kwa hiyo unapooga inakusaidia kuzibua vile vitundu na kufanya hivyo vitundu viweze kufanya kazi yako kama inavyotakiwa.
Usafi wa kwapa na sehemu za siri husaidia kuondoa uchafu na harufu mbaya. Vile vile tunaomba usafi wa kwapa na sehemu za siri husaidia kuondoa harufu mbaya. Kusafisha kinywa na meno kila siku husaidia kuondoa harufu mbaya ambayo inatoka mdomoni na huzuia kuoza kwa meno. Kwa hiyo vile vile tunaambiwa kwamba kusafisha kinywa na vile vile hutusaidia sana kuweza kuondoa harufu mbaya ambayo inatoka mdomoni na vile vile kuweza kuepusha meno kuoza. Tabia na vitendo vinavyoathiri afya ya mwili. Tuone tabia na vitendo ambavyo vinakuwa vinaathiri afya ya mwili. Zipo tabia na vitendo mbalimbali ambavyo huathiri afya ya mwili. Vitendo vya kutoweka mazingira yetu safi. Kwa hiyo baadhi ya vitendo ambavyo hatuweki mazingira yetu safi, hivi vinaathiri afya ya mwili. Mfano, utupaji taka ovyo. Yaani kutupatupa taka ovyo nako kunasababishia afya yetu ya mwili kuweza kupata madhara. Kwa nini? Kwa sababu kama unaishi mazingira ambayo si salama, ni rahisi kuweza kupata vimelea vya magonjwa na ukipata magonjwa. Kutosafisha vyoo. Unavyokaa kutosafisha vyoo, vyoo ambavyo unajisaidia, ambapo usafishi vyoo mara kwa mara, ni rahisi sana kuweza kupata milipuko ya magonjwa, kwa kuwa vyooni kuna bakteria ambao wanakaa, ambao wanaeneza magonjwa. Ni mfano wa magonjwa haya ambayo yanatokana na kutosafisha vyoo ni kama vile UTI. Jambo lingine, kujisaidia vibaya, kujisaidia ovyo. Yaani hii inatokana na kujisaidia kila eneo, sehemu ambayo sio maalum kwenye kusaidia unajisaidia. Kwa hiyo kutokana na jambo hili vile vile unaweza kupata magonjwa. Jambo lingine, kutofyeka nyasi au vichaka. Usipofyeka nyasi au vichaka unaweza kupata magonjwa, mfano vile mbu ambao wanazaliana kwenye nyasi. Kwa hiyo kama mbu wanazaliana katika maeneo hayo, inakuwa rahisi kuweza kueneza magonjwa. Kutokufua nguo, usipofua nguo ni rahisi kuweza kupata magonjwa. Mfano magonjwa ya ngozi ambayo yanatokana na kuvaa nguo chafu au kuvaa nguo moja kwa muda mrefu. Kuishi katika mazingira machafu na kutosafisha vyombo vya chakula vinaweza vile vile kuathiri mwili. Kwa hiyo kuishi katika mazingira machafu au kutosafisha vyombo vya chakula muda mrefu, kwa hiyo unaweza kupata magonjwa kama vile ya kuhara. Wadudu wanaleta madhara katika mwili wa binadamu kwa kutosafisha mwili pamoja na mazingira ni kunguni, chawa, viroboto, mbu, nzi, mbung'o na papasi. Kutooga mara kwa mara husababisha mwili kuwa na magonjwa mbalimbali yakiwemo magonjwa ya ngozi kama vile ukurutu na mba, ambavyo husababisha harufu mbaya, vidonda na athari nyingine mwilini. Ili kuepuka magonjwa na uwepo wa wadudu na vimelea vinavyosababisha magonjwa, ni vyema kujikinga na tabia ya kufanya usafi wa mazingira na mwili. Tuangalie kipengele cha pili, usafi wa mavazi. Soma hadithi ifuatayo kwa makini kisha jibu maswali. Furaha na Amani walikuwa ni marafiki wanaosoma darasa la 5 katika shule ya msingi Tupendane. Furaha alikuwa na kawaida ya kuvaa viatu na soksi zile zile kwa siku 5 mfululizo anapokwenda shuleni. Kila siku darasani kulikuwa na harufu mbaya iliyotokana na soksi alizovaa Furaha. Mwalimu alipofanya ukaguzi wa usafi aligundua kuwa Furaha alikuwa amevaa soksi chafu. Soksi zake ndizo zilikuwa chanzo cha harufu mbaya. Siku ya Jumamosi, Furaha alimtembelea rafiki yake nyumbani kwao. Wakiwa ndani ya chumba anacholala rafiki yake, wakawa na mazungumzo haya. Furaha: rafiki yangu, chumba chako kisafi na kimependeza, hongera sana. Amani: asante sana rafiki yangu. Furaha: nifanye nini ili na mimi niwe msafi na nguo zangu zisinuke? Amani: ili nguo zako zisinuke ziwe safi na ili nguo zako ziwe safi na zisinuke, ni lazima uzifue kwa kutumia maji safi na sabuni. Furaha: kitu gani kinahitajika kufanya hivyo? Baada ya kufua nguo, anika juani, zikikauka zinyooshe kwa kutumia pasi, kisha zipange vizuri kwenye sanduku, kabati au zitundike ukutani. Furaha: ni vitendo gani vinavyoweza kuathiri usafi wa mavazi? Amani: kutofua nguo kwa kutumia maji safi na sabuni, kutokunyoosha kwa kutumia pasi na kuzipanga vizuri. Furaha: kwani kuna ulazima wa haya yote kuyafanya? Amani: ndiyo, ili kuwa na afya njema na imara ni lazima kuzingatia kanuni za usafi zinazosaidia kutunuka afya zetu. Furaha: nashukuru sana rafiki yangu, kuanzia leo nitafanya kama ulivyonishauri. Kwa hapo kuna zoezi ambalo linatokana na mazungumzo haya ya Amani na Furaha. Tuangalie kipengele cha pili, Usafi wa mavazi. Usafi wa mavazi hutufanya tuonekane nadhifu na wasafi. Tunaambiwa usafi wa mavazi hutufanya sisi tuonekane nadhifu na wasafi. Kwa hiyo unapokuwa unavaa mavazi masafi au mavazi mazuri ambayo yanakuonyesha wewe unaonekana katika muonekano wa tofauti na mtu ambaye amevaa mavazi ambayo sio safi. Tabia ya kufanya usafi wa mavazi mara kwa mara husaidia mavazi yadumu kwa muda mrefu. Hii ni kwa sababu uchafu huharibu nyuzi za nguo. Kwa kuwa uchafu huharibu nyuzi za nguo, kwa hiyo unafanya usafi mara kwa mara husaidia kuondoa huo uchafu ambao unaenda kuathiri nyuzi za nguo. Mavazi safi yaliyonyooshwa kwa pasi si makazi ya wadudu kama chawa na kunguni. Tunaambiwa kwamba mavazi ambayo yamenyooshwa kwa pasi sio makazi ya wadudu, kwa sababu wadudu wanaweza kuuliwa kutokana na ule joto lile la pasi. Pia mavazi safi yaliyoonyeshwa kwa pasi hufanya onekane nadhifu. Vile vile mavazi ambayo yameonyeshwa kwa pasi yanaonekana nadhifu. Tabia ya kuhifadhi mavazi katika mazingira yaliyo safi, mfano chumba kisafi chenye sanduku au kabati safi, husaidia nguo safi zisichafuliwe kwa vumbi, vimelea au vijidudu. Kwamba tunapohifadhi nguo katika mazingira mazuri, saidia nguo hizo zisiweze kuchafuliwa au kuingiliwa na vidudu au vimelea. Hivyo ni muhimu kudumisha usafi wa mavazi kwa kufua nguo kwa maji na sabuni safi, kuzinyoosha kwa pasi kabla ya kuvaa na kuhifadhi mavazi katika mazingira safi kama vile kwenye sanduku au kwenye kabati safi. Tuangalie kanuni za afya. Afya ni hali ya kujisikia vizuri kimwili, kiakili na kihisia bila kusumbuliwa na ugonjwa wowote. Tunaomba kwamba ile hali ya kuwa timamu kimwili, kiakili na kihisia bila kusumbuliwa na ugonjwa wa hali yoyote, tunasema hiyo ndio afya. Afya ya binadamu itakuwa njema kama atazingatia kanuni za afya. Kwamba afya ya binadamu inapokuwa bora, ambapo atazingatia kanuni za afya, ndipo afya ya binadamu itaweza kuwa njema. Kanuni za afya ni kuzingatia lishe bora. Kanuni za afya kuzingatia lishe bora, usafi wa mwili na mazingira, kutumia maji safi na salama, kupumzika, kupata usingizi wa kutosha na kufanya mazoezi. Tuanze kipengele cha kwanza ambacho ni lishe bora. Lishe bora ni muhimu kwa afya zetu. Lishe bora ni chakula ambacho kina mchanganyiko wa virutubisho vyote muhimu ambavyo ni protini, vitamini, wanga na sukari, mafuta na madini. Kwamba hii lishe bora ni mchanganyiko wa vyakula vyote ambavyo vinakuwa na mlo kamili, ambavyo hivi ambavyo kila vinakusaidia kupata mwili au unasaidia wewe kuweza kupata afya bora. Pia maji safi na salama ni muhimu kwa afya zetu. Protini hujenga kukuza mwili, wanga na sukari huitia mwili nguvu, mafuta huleta nguvu na joto mwilini, vitamini hulinda mwili ili usipatwe na magonjwa, madini husaidia kuimarisha mifumo na mifupa ya mwili. Maji husaidia kumeng'enya chakula. Pia maji husaidia kuondoa uchafu na sumu mwilini na kujirekebisha joto la mwili. Angalia kielezo kinaonyesha mlo kamili. Kwa hiyo kielezo hichi hapa kinatuonyesha mlo kamili. Hapa maji, kuna matunda, kuna chakula, mboga mboga, jamii ya kunde, samaki na ugali. Kwa hiyo tumeona mfano wa mlo kamili kwenye kielelezo chetu hichi hapa. Tuangalie kipengele cha pili, usafi wa mazingira. Mazingira tunaishi ni lazima yawe safi katika hali ya usafi. Kwa hiyo tunaambia katika mazingira tunaishi inabidi yawe katika hali ya usafi nyakati zote au kipindi chote. Mazingira ambayo tunaishi lazima yawe safi. Pia ni muhimu kufanya usafi wa madarasa na mazingira ya shuleni yanayotuzunguka. Kwa hiyo ni bora sana tuweze kufanya usafi katika mazingira yetu yote yanayotuzunguka. Mazingira machafu huvutia wadudu ambao hubeba vimelea vya magonjwa. Tunaambiwa kwamba mazingira machafu huweza kuvutia wadudu kwa kiasi kikubwa ambao wanabeba vimelea vya magonjwa. Vimelea hivyo huweza kusababisha magonjwa kama vile kuharisha, kipindupindu, malaria na ugonjwa wa ngozi. Kwa hiyo tunagundua kwamba hivi vimelea vya magonjwa ndivyo vimelea ambavyo husababisha magonjwa kama vile ya kuharisha, kipindupindu, malaria na ugonjwa wa ngozi. Tunapaswa kufanya usafi kila siku nyumbani na shuleni ili kulinda afya zetu. Kwa hiyo inatupasa kufanya usafi wa kila maeneo ili tuweze kulinda afya zetu. Mfano kielezo hapo inaonyesha wanafunzi wakifanya usafi katika mazingira ya shule yao. Kutumia maji safi na salama ili kuwa na afya bora. Kwa hiyo tunaweza kutumia maji safi na salama ili kuwa na afya bora. Tunatakiwa kutumia maji safi na salama kabla ya kunywa maji. Hakikisha maji yanachemshwa na kuchujwa vizuri kwa kitambaa cheupe na kisafi. Kwa hiyo maji ya kunywa inabidi tuchuje vizuri kabla ya kuanza kuyatumia. Tunachemsha, baada ya kuyachemsha tunaacha yapoe, yakipoa tunachuja. Hii yote ili tuweze kunywa maji ambayo yapo safi. Na kitu kingine tunayahifadhi katika chombo kizuri ambacho chombo Kitakuwa hakitaruhusu vimelea kuingia au kitakuwa ni safi ambacho hakina vimelea za vidudu mbalimbali ambavyo vinaweza kusababisha madhara katika mwili wa binadamu. Kielezo namba 4 tunaonyesha namna gani ya kuweza kuchuja maji. Kielezo namba 4, kuchuja maji ya kunywa. Tuangalie mara nyingine, nasema kupumzika na kupata usingizi. Kitu kingine ambacho kinapelekea mtu uweze kuwa na afya bora ni kupumzika. Upate muda wa kupumzika na upate muda wa kulala, upate usingizi. Unapopumzika kwa muda mrefu, mwili wako unaweza kuimarika. Sio mtu wa kupumzika. Usipopumzika unapata madhara mbalimbali. Mfano mtu unaweza kuumwa, kuugua kichwa endapo kama hutapata muda mwingi wa kupumzika. Shuleni tuna vipindi vifupi na virefu vya mapumziko. Muda huu umetengwa ili kupumzisha akili na chakula, kupata chakula. Usingizi unatupasa kulala na kupata usingizi kwa muda wa kutosha. Usipolala kwa muda mrefu au kwa muda wa kutosha, mwili unadhoofika na hatimaye kukosa nguvu. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba usipolala kwa muda mrefu, mwili unadhoofika na vile vile unaweza kukosa nguvu. Pia unaweza kupumzika kwa kujiburudisha kwa kuangalia runinga au kusikiliza redio na kusoma vitabu au magazeti ya hadithi. Kwa hiyo kupumzika, unaweza kujipumzika kwa kujiburudisha, kusoma magazeti, kuangalia runinga au kusoma vitabu. Unapopumzika unapata nguvu mpya kuendelea na kazi. Vile vile unapopumzika ni lengo lake uweze kupata nguvu mpya kuendelea na kazi au kuendelea na lile jambo ambalo ulikuwa unalifanya. Kusoma au kucheza kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kupumzika ni muhimu kwa ajili ya usalama wa afya ya mwili wetu. Kwa hiyo kupumzika ni muhimu kwa ajili ya usalama wa mwili wetu. Kitu kingine, kufanya mazoezi ya viungo. Kufanya mazoezi ya viungo ni muhimu kwa afya. Ni muhimu kufanya mazoezi mara kwa mara ili kuimarisha afya zetu. Unapofanya mazoezi mara kwa mara unaimarisha afya yako au unajenga afya yako vizuri. Hii inakusaidia wewe kuweza kujikinga na magonjwa mbalimbali, kwa sababu magonjwa hushambulia kwa mtu yule ambaye hawi au afanye mazoezi. Kwa hiyo unapofanya mazoezi unajikinga dhidi ya magonjwa mbalimbali katika mwili wako. Lakini katika kufanya mazoezi utafanya mazoezi kulingana na kundi lako au kulingana na umri wako. Kila mtu afanye mazoezi kulingana na umri wake. Mfano hapa katika kielezo namba 5 wanatuonyesha wanafunzi wakifanya mazoezi. Kuna wengine wamekaa chini wafanya mazoezi, kuna wengine wanacheza rede, kuna wengine wanaruka kamba. Zoezi la 4, kuchagua. Utachagua hapa jibu ambalo unaona ni sahihi katika yale maswali yetu. Tuone umuhimu wa kufuata kanuni za afya. Ni muhimu sana kudumisha usafi na kufuata kanuni za afya ili mwili wetu uweze kuwa na afya bora. Kwa hiyo tunaambiwa ni muhimu sana kuweza kufuata kanuni za afya na kudumisha usafi ili tuweze kuwa na afya bora. Zifuatazo ni faida za kufuata kanuni za afya. Namba 1, kuonekana nadhifu na msafi wakati wote. Kwa hiyo namba moja tunaambiwa unaweza kuonekana nadhifu na msafi wakati wote. Unapofanya kanuni za afya na usafi unaonekana nadhifu wakati wote. Namba 2, kuongezeka kwa umri wa kuishi. Unaongezeka umri wako wa kuishi kwa sababu unakuwa unajikinga dhidi ya magonjwa, na kama unajikinga dhidi ya magonjwa unakuwa na muda mrefu wa kuweza kuishi. Tatu, kutoshambuliwa na madhara mbalimbali ya mara kwa mara. Uweze kupata madhara mbali ya mara kwa mara, mfano kama vile magonjwa ya kuhara. Kama unakuwa msafi wakati wote, hauwezi kupata haya magonjwa. Unatumia vyombo visafi vya chakula, haya magonjwa unakuwa unaepuka. Nne, kuwa na uwezo mkubwa wa kufikiria na kutenda mambo mbalimbali kwa ufanisi. Unakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiria na kutenda mambo mbalimbali kwa ufanisi. Hii yote inatokana kwa nini? Hauna magonjwa, hauna madhara katika mwili wako, na kama hauna magonjwa, mwili wako unaweza kuwa muda wote unafanya kazi ipasavyo. Utendaji kazi wake haujaingiliwa na mfumo wowote. Wepesi na umakini na kuokoa gharama ambazo zingetumika kwenye matibabu. Kitu kingine inasaidia kuokoa gharama ambazo mbalimbali zingeweza kutumika kwenye matibabu. Tabia zinazosaidia kutunza afya ya mwili. Kutunza afya ni ili kutunza afya ni muhimu kuzingatia. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia tabia ambazo zitasaidia sisi kuweza kutunza afya ya mwili na kufanya vitendo vifuatavyo: kula chakula bora kwa kiasi, kupata milo mitatu kila siku, yaani asubuhi, mchana na jioni, kulala katika mazingira safi na salama, kuvaa mavazi safi na salama, kunawa mikono kabla na baada ya kula na baada ya kuingia na kutoka chooni, kuoga angalau mara mbili kwa siku, kufanya mazoezi na kuwa na muda mwingi au muda wa kutosha katika kupumzika, angalau muda usiopungua saa 8 kila siku. Kuangamiza wadudu wanaeneza magonjwa. Kuna wadudu mbalimbali ambao wanaeneza magonjwa. Baadhi ya wadudu hao ni kama vile Mbung'o, papasi, viroboto, nzi, mbu, chawa na kunguni. Jedwali namba 1 inaonyesha aina ya wadudu na magonjwa ambayo wanaambukiza. Mbu wanaeneza ugonjwa wa malaria, nzi kipindupindu na kuhara, mbung'o malale, pasi, homa ya vipindi, viroboto tauni, chawa homa ya vipindi, kunguni homa ya vipindi. Kuna njia mbalimbali zitumikazo kuweza kueneza kuangamiza wadudu. Njia mojawapo ni kupiga pasi ili kuua vidudu kama vile chawa, viroboto na kunguni. Kwa hiyo kupiga pasi kwenye mavazi inasaidia kuua vidudu ambao wanakaa kwenye mavazi. Njia nyingine kuangamiza wadudu zimeelezwa kwa ufanisi katika sehemu zifuatazo. Kuangamiza mbu. Mbu huzaliana kwa wingi kwenye maji na yaliyotuama katika vigae, vifuu vya nazi, madimbwi na maji majani marefu. Hivyo basi, ili kuweza kuangamiza mbu ni lazima hizo sehemu tuweze kuzitendea haki au tuweze kuzifukia ili hivyo vidudu viweze kufa. Unapohitaji kuangamiza mazalia ya mbu ni lazima hizo sehemu zenye madimbwi ufukie, sehemu zenye majani ufyeke, sehemu hizo zenye vifuu vya nazi uviweke kwenye mahali pake, ili katika haya maeneo wadudu wasiweze kuzaliana. Ili kuweza kuangamiza mbu tunaangamiza kwa njia ifuatayo. Moja, kupuliza dawa sehemu zote zenye maji yaliyotuama. Tunaweza kuangamiza vile vile kwa kupuliza dawa kwenye sehemu maji ambapo yametuama, kumwaga mafuta ya taa katika maji yaliyotuama, vile vile kufanya usafi wa mazingira. Kuangamiza mazalia ya mbu kwa kutumia kemikali. Mahitaji: eneo lenye madimbwi, majani marefu, dawa ya kupulizia mazalia ya mbu au mafuta ya taa, maji, ndoo na pampu ya kunyunyizia dawa. Hatua: weka mafuta ya taa katika chombo cha wazi au dawa ya kupulizia mazalia ya mbu kwenye pampu ya kupulizia dawa. 2. Zungukia maeneo unayoishi na baini sehemu zenye majani yaliyotuama, maji yaliyotuama, kisha nyunyuzia mafuta ya taa au dawa ya kuulia mbu. Kwa hiyo tunaona hapa anafanya hiyo kazi. Kielezo namba 6, kuangamiza mazalia ya mbu kwa kemikali. Huyu anapulizia dawa kwenye majani, huyu anapulizia, anatia dawa kwenye maji. Matokeo: mafuta ya taa au dawa ikitumika kunyunyizia au kupulizia maeneo yenye mbu, vimelea hufa kwa kukosa hewa. Mafuta ya taa hukata mzunguko wa oksijeni katika maji yaliyotuama, hivyo huwafanya viumbe hao walio katika maji kama mbu kufa. Tuangalie kipengele kingine, kuangamiza mazalia ya nzi. Nzi huzaliana katika maeneo yenye uchafu au uozo wa vyakula, mimea na wanyama. Ili kuangamiza mazalia ya nzi, unapaswa kufanya mambo yafuatayo: ondoa vyakula na mazalia yote ambayo hutumika na nzi katika mahali pa kutagia mayai. 2. Vyombo vya chakula visafishwe na vikaushwe na vihifadhiwe katika sehemu salama. 3. Safisha mifereji ya maji machafu mara kwa mara. 4. Weka vitu angavu katika wavu, sehemu zenye uwazi katika nyumba kuzuia nzi wasiingie ndani ya nyumba. Mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Kwa hiyo utafanya zoezi hili ili kuweza kupima umejifunza nini au umeelewa nini katika kipindi chetu cha leo cha afya ya mwili. Mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Asanteni kusikiliza na kutazama pia.
Purchase your tracks today.